Kanisa, nawapenda.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu mwaka jana nilikuja mahali hapa nikiwa na
Tuambie tafadhali unaitwa nani na umetokea wapi?
naitwa Edina Ibrahim, nimetokea Kisongo Kiwandani. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuja madhabahu hapa mwaka jana nikiwa na ugonjwa wa presha. Mtumishi alinitamkia nikapona mpaka leo. Mimi ni mzima wa afya tele.
Pressure.
Nilikuwa nimechoka, anayenikumbuka. Nilikuwa nimechoka. Sasa hivi nang'aa baba.
Si ndio?
Nimekuwa kabinti.
Piga kelele! Hey! Neno la nabii linang'arisha katika jina la Yesu, kwa sababu sio neno lake. Yesu anasema lile ninalowaambia sio la kwangu, ni la Baba yangu.
Pia ninamshukuru Mungu.
Jesus. Hebu inua mikono yako, sema Yesu, kile kinachosemwa sio cha kwangu, ni cha kwako. Piga makofi kwa Yesu.
Pia namshukuru Mungu, nimeanza kazi mwaka 2016, sijawahi kukaa na hela ndani hata shilingi 10,000 kama akiba. Lakini kupitia kinywa cha mtumishi mpaka leo nimepata mtaji wangu naelekea kuacha kazi nifanye biashara zangu binafsi. Pia mwaka jana mwanangu alinikimbia. Aliponikimbia mtoto wa form 3 nililia sana. Nikiwa sijapata muda wa kuja hapa, nilitembea Arusha japo ni mgeni, kila sehemu niliingia. Lakini nikaja kumkumbuka mtumishi kwamba nilimsikia kupitia redio. Nikamwambia Mungu, kupitia ile sauti nilosikia kwenye redio nikatii. Basi na mimi kupitia hiyo sauti naomba ipenye katika masikio ya mtoto wangu mahali popote alipo, kupitia madhabahu yako ya nguvu ya utimilifu, mwanangu arejee hapa au nimpate kokote aliko. Ninamshukuru Mungu alimleta, anamswaga kama unavyoswaga mbuzi. Ninapigiwa simu kona yuko kona kule kona kiwandani anakuja. Nikasema kona wapi? Nikashika simu nikatoka. Kweli kufuatia mtoto yuko kona anatembea, hajui anakoelekea ni wapi, nikamrudisha nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Lakini pia ile roho iliyokuwa inafuatilia sasa imegeukia kwa watoto wangu. Nimekuja mahali sahihi. Nahitaji familia yangu ipone kupitia mtumishi wake wa mahali hapa.
Nisikilize. Watu walikudharau mno sana tu, na ulibaki kama vile mpweke.
Ndio. Ndio.
Watoto lakini ni kama vile mume wako yuko wapi?
Ashafariki.
Ashafariki. Jesus. Mungu ananiambia anaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Asante.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu uliachiwa watoto bila msaada wowote, bila mwelekeo wowote wa maisha.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu yeyote anayewasaidia. Waliosema tutasaidia hamna lolote, wamekukimbia.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Mungu ananiambia anaingilia kati na anaenda kutengeneza misingi ya familia ya kwako, kwa sababu ulifikaga sehemu ukajuta, hii ni nini?
Ndio.
Mungu, kama ni hivi mpaka kwa unaona kama ninakufa na mimi wakati wowote.
Ndio.
Huwezi kufa. Mungu anaenda kufanya kazi na wewe. Na Mungu ananiambia atakushika kwa mkono wake ulio hodari, atahakikisha kwamba umewasomesha watoto.
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha.